Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi ya makombora 71 na ndege zisizo na rubani 18 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod. Governor Vyacheslav Gladkov anasema jumla makombora 17 na ndege 10 zisizo na rubani ziliweza kushambulia katika wilaya ya Belgorodsky, ambapo nyumba mbili za kibinafsi pamoja na magari matatu yaliweza kuharibiwa. Vilevile wanajeshi wa Urusi wamevunja ulinzi wa Ukraine karibu na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov na kuweka sehemu muhimu ya barabara ya Dvurechnaya-Kupiansk chini ya udhibiti wao. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema jeshi la Ukraine linajaribu kurejesha udhibiti wa sehemu ya barabara ambayo ni muhimu katika masuala ya vifaa. Kwa ajili hiyo, jeshi la Ukraine limepeleka vikosi vya ziada na uwezo katika maeneo karibu na makazi ya Figolevka, Dvurechnaya na Zapnonoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova amechapisha majina ya wanajeshi 630 ambao serikali ya Kiev inakataa kuwachukua, akitumai kuwa hatua hiyo ingesababisha mabadiliko katika hali hiyo. Alionyesha kwenye chaneli yake Telegraph kwamba mateka hao wamekuwa katika utumwa wa Urusi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Anasema, ninachapisha orodha hii sasa nikitarajia mchakato wa kubadilishana haraka. Aliongeza kwa Ukraine inaendelea kuchelewesha kubadilishana mateka hao, wakati familia za wanajeshi wa pande zote mbili zinaendelea kusubiri kurudi kwa jamaa zao. Hapo awali Urusi walitaka Ukraine kurudi kwenye mazungumzo kujenga juu ya kubadilishana kwa wafungwa kwa sababu mchakato huu ni mgumu na ajenda fulani za kisiasa nchini Ukraine. Baada ya hapo, kamishna wa haki za binadamu wa Verkhovna Dmitry Lubinets aliomba orodha ya wafungwa hao wa Kiukraine ambayo Urusi iko tayari kubadilishana nao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kuwa Urusi haijawahi kukataa kubadilishana wafungwa na Ukraine na inaendelea kufanya kazi katika mwelekeo huu kwa weledi wa hali ya juu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba utawala wa Marekani unajiandaa kusafirisha kifurushi kingine cha silaha chenye thamani ya dola milioni 725 kwenda Ukraine ambacho kitajumuisha mabomu ya ardhini dhidi ya wanajeshi. Associated Press imeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, kifurushi hicho cha msaada pia kitajumuisha mifumo ya kuzuia ndege zisizo na rubani na risasi za HIMARS. Maafisa hao wa Marekani waliozungumza na shirika hilo la habari hawakubainisha iwapo kifurushi hicho kitajumuisha pia makombora ya kimbinu ya ATACMS. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kwamba usafirishaji wa silaha kwenda Ukraine hautabadilisha hali katika uwanja wa vita, lakini utaongeza tu mzozo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Ukraine ambao wanaendelea na mafunzo nchini Poland watajitenga mara nyingi zaidi katika siku zijazo, ingawa idadi ya walioasi kwa sasa ni ndogo. Naibu Waziri Mkuu wa Poland na Waziri wa Ulinzi Wladyslaw Kosiniak anasema kiwango cha kuasi ni cha chini miongoni mwa Ukraine wanaopata mafunzo nchini Poland. Ninaamini hali ni ngumu zaidi nchini Ukraine yenyewe. Kadiri mzozo unavyoendelea ndivyo itakavyokuwa, alibainisha. Kosiniak alikiri kwamba alikuwa na wasiwasi juu ya ukweli kwamba idadi ndogo sana ya wanaume wa Kiukraine wanaoishi Poland sasa walionyesha nia ya kupata mafunzo ya kijeshi na kujiunga na jeshi la Ukraine. Anasema wachache walikubali kufanya hivyo hapa nchini Poland, ni watu kadhaa tu waliokuwa tayari kupokea mafunzo hayo, waziri huyo alibainisha. Alisema kwa jumla wanachama 26,000 walikuwa wamepitia mafunzo nchini Poland, wakichukua takriban asilimia 30 ya wanajeshi wote wa Ukraine waliopewa mafunzo na nchi za NATO. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amemtahadharisha mwenzake wa China Wang Yi dhidi ya kuisaidia Urusi katika mzozo wake na Ukraine. Akizungumza akiwa ziarani mjini Beijing, Baerbock amesema vita vya zaidi ya siku 1000 nchini Ukraine vinaathiri dunia nzima, huku akilaani jukumu la wanajeshi wa Korea Kaskazini na matumizi ya droni zilizotengenezwa na China katika mzozo huo. Baerbock amehimiza kuwepo kwa mchakato wa kimataifa wa amani kwa ajili ya Ukraine na kuongeza kuwa kila mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ana wajibu wa kudumisha amani na usalama duniani. China ambayo ni mshirika wa Urusi imekuwa ikidai kutoegemea upande wowote katika mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.